Sie côté semence tulishakuwa sawa na hivi produit zetu zilishakuwa déjà mu marché. Tuko nauzisha mayai, tuko nauzisha watoto wa kuku, tuko nauzisha kuku za nyama. Déjà ishakuwa marché, na sisi tunashukuru Mungu kwanza marché yetu ya Baraka baclients bana tusoutenir, na ile kutusoutenir yabo ndio sisi kuongeza wafanya kazi. Normalement tuko na wafanyakazi 8 ba temps plein wenye wako na salaire kila mwisho wa mwezi, na tuko na bafanyakazi par exemple occasionnel, tutaweza kuchukua 5, 10 kufatana na chantier zote mbili, secteur ya kulima na secteur ya ufugaji. Tunashukuru sana soutien population ya Baraka iko derrière sie, soutien population Mambango iko derrière sie. Kweli tuko kufatana challenge ambazo tuko nazo ni challenge juu ya chakula. Quantité ya produit quantité ya mahindi niko kuna kwa produit Baraka ni kidogo sana, inafikia mihindi ingine tuko nanunua ku niveau ya Moba, ku niveau ya Uvira, ingine inatoka ku niveau ya Tanzania. Ndio challenge kama tukingali nayo, na tukidhibiti marché ya chakula ku niveau ya Baraka tutaweza kuwa tuko sawa. Juu na mimi siwezi kuwa nafurahia franga zenye tuko napata Baraka, pale ya kuinvestir mu Baraka tuko nazipeleka kama vile Moba wala Tanzania wala Uvira, lakini tuweza kupenda ile quelque chose yenye tuko napata Baraka ili population ya Baraka nayo ibénéficie. Na ndio maana niko naenda kuencourager population ya zone ya Fizi baendelee kulima, parce que hatuwezi kufanya élevage kama hakuna chakula, parce que kila mtu iko na rêve ya kufanya élevage surtout ya kuku, ya ng'ombe, ya mbuzi na hivi vyote. Élevage yenyewe tuko nafanya ni élevage iko moderne, batakuwa nakula chakula yenye kiko nalimwa na watu. Cela veut dire hata msecteur ya kulima muko chakula. Question ingine ni juste kumotiver watu, batu bafuge. Mukufuga muko pesa, kufuga samaki muko pesa, kufuga sungura muko pesa. Na bientôt sungura tutaanza kuuzisha sungura, mais tukingali na sungura za mbegu, lakini kwenye mwezi wa 12 tutaweza kuingiza déjà sungura mu marché. Nayo sungura, nyama ya sungura ni ya mzuri, kwanza ni nyama mweupe, haina cholesterol na iko nyama nzuri sana kwa afya yetu. Na selon ma recherche, selon des recherches scientifiques madonnées niko nayo, ukiendelea kula nyama ya sungura utaweza kuwa ntoka unajikingia magonjwa ya moyo, surtout mastroke. Unaona? Donc ndio nitaweza kutaka nikujibie kwa maswali yako ya leo. Kufatana na sécurité ya au début haikukuwa facile. Kwanza tulikuwa challenge trois fois, lakini tushakuwa na sécurité na watu wantoka waishakuwa mobilisés na population locale iko nazidi kusensibiliser batu bache mambo ya bwizi. Bwizi narudisha maendeleo. Hatuwezi kustopper bwizi, mais tutaweza kupunguza bwizi. Na niko napenda ni encourager diaspora, chez de l'argent, batu ya kwetu bako na besoin ya chakula, kumbe tukafuge tukalime, na hakuna seul moyen ya kupata pesa na ya kucréer makazi kwetu kama vile ufugaji. Tantôt ufugaji wa kuku ya mimi najifocaliser sana mu ufugaji wa kuku. Kama siko nasema nguruwe, mimi siwezi kufuga nguruwe kufatana kwanza na valeur zangu dilime. Hata nyama ya nguruwe ni nyama ya mzuri, bo ufugaji wa mbuzi ni sawa, lakini mimi kwa sasa hivi niko nafuga kuku, niko nafuga sungura na bientôt tutaingiza madendo. Ninga nafanya commande ya madendo ku niveau ya Afrique du Sud wala ku niveau ya Kampala, ndaweza kutaka tuwe na madendo ya nyama ya dendo, nayo ni ya mzuri. Alors tufuge pour que tumalize njala kwetu kunyumba. Kwa sasa hivi samaki haziko naonekana na population ya Baraka iko nazidi kuendelea, inazidi kwenda naongezeka siku kwa siku. Kwa maana hiyo na encourager mujiunge na WIFFFA ku niveau ya semence tuishakuwa sawa. Tuko na kuku yenyewe wanaita Kroila. Kroila ni kuku ambao selon batu wanasema ni origine ya India, juu ni mélange ya makuku tofauti. Tuko na kuku inaitwa broiler. Broiler ndio ile kuku ya nyama. Donc kuku inazaliwa leo, dans 45 à 60 jours inakuwa kuku ya kuliwa, inakuwa plus ya 2 kilo. Tuko na race inaitwa Sasso, ndio hii race ya moto ya kuku ya kizungu. Ni race ya mzuri. Mayai kwanza nilitoaga huko Canada nikasafirisha kule kufatana na ba technicien wetu na mashine zetu tuko nazo, ikatoa watoto na inatoa watoto. Donc ndio mbegu zenye tuko nazo, tuko na mbegu ya kuku ya Sasso, mbegu ya kuku ya Kroila na kuku ya kiasili yetu ya local. Tuko na mbegu tatu.
Kuku za nyama hatuna mbegu, mais tuko pale tuna produire kuku za nyama. Ya tuko na plan tatu, tukingali kwanza mu plan ya production, baadaye tutaingia mu transformation et puis na distribution. En tout cas hizo ndo plan zetu tuko tatu, na tuko nataka d'ici 2025 au moins tuongeze, tukue d'ici 2025 tuko na wafanyakazi au moins 100 ku secteur zote mbili, secteur ya ukulima na secteur ya ufugaji. Ya secteur ya kulima tungana jifocaliser kwanza na produit mbili, matungulu na tomate, na hivi déjà tusha lancer ingine projet ya mapapai na machungwa na malimawe. Peut-être d'ici 3 ans tutaanza kuproduire. Après hapo tutaweza kuhata na niveau ya kutransformer maji yetu à partir ya Baraka. Kuhusu mashine, tout est possible, tuko natumika ya hivyo, peut-être tutapata mashine. Na ingine challenge, hatujakuwa na chambre froide nayo, kwa sababu production bientôt ya kuku za nyama itaongezeka na il faut tukuwe na ziconserve juu par exemple tukiproduire kuku 1000, kwa kusema zile kuku 1000 il faut zinunuliwe dans 5 jours, na kama zikununuliwa dans 5 jours, il faut zichinjiwe, tuzitie mu chambre froide, watu wakuwe na kuja kununua déjà kuku ziko congelées. Unasikia, lakini hatuko napendelea sana batu baendelee kuwa nakula kuku ziko congelées. Il faut bajisikie fier na kukula produit yabo yenye kuna kuwa produit pale banakula kuku yenye ko frais, yenye ko fresh yani. Ya na tunawazia hivyo, tunawazia kuhusu nani équilibre ya kazi hivi antoka kwa wafanyakazi, kwa wale wafanyakazi munane tuko na wafanyakazi watatu wanamuke, hali sio mbaya zaidi, na conseil d'administration iko na 5 personnes, watatu ni wanamuke, donc tuna jitahidi kufanya gender balance. Ya batu wanasema mayai yetu en fait produit zetu haziko cher. Kwanza ni haziko cher kufatana na mazingira yenye zile produit ziko natiliwa kwanza mazingira mzuri, ni produit nazalishiwa pale pale Baraka mu zone yetu ya Fizi. Dede ukinunua produit moja ya Wiffa ni kama vile umeenda kuongeza pato kwa Wiffa. Kesho tutaweza kuangaisha wengine mfanya kazi. Juu mission yetu sisi ni ya kumaliza umaskini kwa niveau kwetu ku Kongo, spécialement mwetu mu zone ya Fizi kwetu Baraka. Cela veut dire ukiappuyer kununua produit moja ya Wiffa tu ni kama vile unaongeza wengine mfanya kazi kazini. Ya hiyo ya kwa ni question iko mu tiroir kwa sababu najua plan ziko mingi, tuko ba entrepreneur, mawazo iko mingi, mais kufatana na mamoyens tunaona tumikisha zile moyens kidogo zenye tuko nazo. Tunajitahidi, hali iko mbaya zaidi, na si tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu kabisa, ni kwa neema ya Mungu anatuunga mkono, raia inatuunga mkono na watu wote.